Now, a section of residents from Kyeleni and Donyo Sabuk areas in Matungulu Sub-County, Machakos County, staged a protest today, voicing their frustration over what they perceived as neglect by the Machakos County government, claiming that no development had been undertaken in the area. The protest grew intense that police officers from the Donyo Sabuk police station were forced to retreat to their station after being overwhelmed by the large crowds of angry demonstrators.
During the protest, the residents planted trees and vegetables along the roads, which have become impassable due to poor maintenance, especially during rainy periods.
Tangu tulipofanya uchaguzi imekuwa tu ikielezewa ya kwamba tutajengewa barabara, tutawajengea barabara, na kama vile mmeona tangu mahali tulipoanzia maandamano ni matope na ni ile black cotton soil ambapo ukikwama pale inaweza ikakuchukua hata siku mzima.
Police officers from Donyo Sabuk police station, who had been dispatched to disperse the protesters, were forced to retreat to their station after being overwhelmed by the crowd. The protesters voiced concerns about dilapidated roads, lack of medicines in hospitals, no bursaries, and the feeling of neglect by the local government.
Kama bursary ilikuwa inapewa tu wale watu wanajiweza, wale ambao hawakujiweza hawakupewa bursary. Bengu ni vile vile tu ilipewa na hata ilikuwa inauzwa, na hatutaki hiyo. Kama nakuja chini utuelezee vile itakuwa.
Tunasema barabara ni mbaya na itengenezwe. Hatuna mambo na kitu ingine. Ile ingine ni mahospitali. Tunaambiwa mahospitali iko na madawa na ukienda hapo unatumwa kwa chemist.
Hivi ndio itakuwa sasa mtindo. Manake wanasema kazi, wanakuja wanapiga kura, lakini kazi haifanywi. Kule bungeni tunapatiana pesa za kutengeneza barabara. Tukishapeana pesa tunashinda tukizungushwa hapo, mheshimiwa, hakuna pesa za mafuta, hakuna pesa za mafuta, trakta haziko, nini zimeharibika, lakini watu wangu wanashindwa, pesa zinakusanywa, kwa nini hatutengenezewi barabara?
They are now calling on Governor Wavinya Ndeti to address their concerns and bring development programs to the area, pointing out that she has been in office for over 2 years but has failed to deliver any tangible progress, leaving them to suffer despite paying taxes like other residents of Machakos County.
Sisi tunataka kujua maendeleo tutapata. Tulikuchagua, ulikuja huku ukatulilia, tukakupea kura, lakini hakuna kitu unatufanyia. Mawe zinakatwa huku, kaunti inapata pesa mingi kutoka huku na hatufaidiki.
The protesters pledged to continue holding regular demonstrations to remind the governor of their unmet needs. Christine Matunda, Sunday Express.